Nipende kumnyanyua kwenu Cesar Lobi Manzoki. Nete Manzoki, Nete Manzoki.
Simba! Simba! Mgeni wetu amekuja kutembelea. Mnaridhia japo aseme neno kidogo? Karibu.
Karibu.
Simba! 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 Mbele ya kila kitu yoyote nawashukuru ninyi wote kwa ajili naona jinsi mnanipenda na wapenda pia. Kwa kweli mimi ni mwana Simba, napenda Simba kuliko kila kitu yoyote. Najua kama kuna watu wengi walikuwa wanawaza mimi naweza nikavaa rangi ya kinyoka nyoka, lakini Simba na baki ya Simba. Niliambia watu Simba! Simba! Viongozi walifanya kila kitu inawezekana nije Simba, lakini watu wa roho mbaya hawakutaka. Lakini nilivyosema mbele, mimi ni mwana Simba na kama kuna club Africa ambaye naweza nikacheza ni Simba tu, hakuna kingine. Basi niko na furaha sana na nimekuja kwenu kuwaomba baraka kwa ajili popote kwenye ninaweza nikakua, kama sina baraka yenu ni kama mtoto ambaye anaenda na baraka ya baba. So kwenye nipo huko ninaangalia kwa ajili, mnajua nini wote kama wazazi, wa kaka, wa dada, wa mama, kama football is a career na career ni muda ndogo, na kwa hiyo muda ndogo inabidi nifanye kila kitu yoyote nione gizi ya kusave familia na kuona gizi ya kufanya nini wana Simba mkue proud ya mtoto wenu ambaye yuko nje. That's why kwa hii muda siko pembeni wenu kwa ajili nilikuwa pia nimeumia na najua kama timu inanitaka mimi kwa Champions League, lakini kuna kitu ambaye I'm gonna promise you kama very very soon mtaniona pamoja nini, kwa ajili mimi ni mtoto wa Simba, mimi ni mwana Simba na hakuna mtu akibadilisha. I love you so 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 much na Mungu awabariki.
Niseme? Ameshaijua. Hamjaijua? Ah, jamani. Msimu ujao Chama, Baleke, Phiri, Manzoki. Litakufa jitu na hatutamwacha mtu salama. Simba ndio ndoto ya kila kijana wa Afrika Mashariki na Kati hadi kusini mwa jangwa la Sahara kuelekea ghuba ya Uajemi kwenye pembe ya Afrika. Kila kijana katika ukanda huo angependa kuitumikia Simba Sports Club. Wakati mwingine wanakwamishwa na watu wenye roho mbaya, kwa lugha nyepesi tunawaita wachawi, lakini nguvu ya Simba itashinda na siku moja kijana atatimiza ndoto yake. Na ndio maana unaona kuna vijana wengine wanakimbia timu zao. Mtu yuko radhi akakae nyumbani kwao lakini asicheze mpira kuliko kucheza kwenye timu ambayo haina future na yeye wala future na mpira. Lakini Simba Sports Club imekuwa ni kimbilio la vijana wengi. Wanaamini wakija Simba watasaidia maisha yao na mpira wao utaendelea. Kwa hiyo Cesar ni mmoja tu kati ya wengi ambao nafsi zao zinauma, wanaumia kweli kweli kikosa Simba. Ingekuwa inaruhusiwa kusajili wachezaji 300, niwahakikishie tu hakuna mchezaji yoyote angekubali kujiunga na timu yoyote Tanzania hii zaidi ya Simba Sports Club.
Wachezaji wetu wanaishi kama wafalme, wanaishi maisha mazuri, wanaishi pazuri, hawaishi kota. Kila mtu na nyumba yake, wanakula maisha mazuri, na ndio maana wanatamani kweli kweli kuja Simba Sports Club.